Leo ni siku ambaye ni siku tujai kuiona katika maisha yetu. Ni siku ambaye tunapaswa tumtukuze Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ni mwema kila wakati. Anatutendea makuu kila wakati, ananena na sisi kila wakati, na anatuwasa mema kila wakati. Siku ya leo niko na ujumbe ambaye ule Roho Mtakatifu amenifunza ama ameninenea, ni kwa sababu ya huu mwezi unapoenda kuisha. Ni mwezi ambaye ni mwezi wa Disemba. Ule mwezi ambaye tunasherehekea kuzaliwa kwake Yesu Kristo. Kuna mambo mengi ambaye Mungu anataka yasaliwe ndani ya maisha yetu. Kuna mambo mengi Mungu ambaye anataka yasaliwe ndani ya mienendo yetu. Na ndiposa naomba siku ya leo tukaweze kuhimizana sisi wote. Kwa sababu sisi wote ambao tuliokolewa na Yesu Kristo, maandiko inasema ya kwamba sisi ni wana wake Mungu, sisi ni wanae. Na mahali kuna watoto ambaye wanasikia mzazi wao, lazima wakuwe na ule umoja, ni kwa sababu ya kusikiliza baba yao. Naye baba yetu ni Mungu aliye juu mbinguni. Hata kama watu ni kama wanamdharau, hata kama watu wanaona ni kama ndio walijileta hapa ulimwenguni, hata kama watu wanasema hakuna Mungu kwa sababu hajaionekana, kaa ukiamini ya kwamba kuna Mungu katika mbingu, kuna Mungu ambaye anatuokoa, alituokoa. Na ndiposa anasema siku hii ya leo sasa, ni nini ambaye naenda kusaliwa ndani ya mioyo yetu? Wewe umekuwa mwaka mzima unadharau watu. Si ujiangalie hiyo siku ambaye ni siku ya kusaliwa kwake Yesu Kristo, uweke mambo na kuchukia watu chini, usaliwe upya ndani ya Mungu. Tuone kama Mungu ataweza kukunenea jambo. Tuone kama Mungu ataweza kukunenea. Tuone kama Mungu ataweza kutengeneza njia katika maisha yako. Kusaliwa kwa Yesu Kristo ni kusaliwa kwa mambo mapya ya kila mwaka. Umeishi ukiona ni kama hakuna Mungu. Siwache hiyo siku ambaye Yesu asaliwa ndani yako ujue kuna Mungu. Umeishi ukichukia watu, si uache kuchukia watu hiyo siku, usaliwe uweze kupata upendo ndani ya moyo wako. Kwa sababu maandiko yanasema ya kwamba kile ambaye kinachotoka katika kinywa ni kile ambaye kinakaa kwa moyo. Situkubali Yesu asaliwe kwa maisha yetu, kwa roho zetu, tuweze kusafisha roho zetu. Yesu na Mungu mwenyewe waishi ndani yetu. Tumeishi kuwa watu wa manunguniko. Situombe Mungu hiyo siku ya kusaliwa kwake Yesu Kristo, Mungu tuondolee manunguniko, kusaliwe kumshukuru Mungu ndani ya mioyo yetu. Tuone kama Mungu atatuacha. Tuone kama Mungu ataweza kutuacha. Nilinena siku ingine nikasema, kila wakati unapoomba, unaponena naye Mwenyezi Mungu, nena naye kwa njia ya maandiko. Kumbusha Mungu ya kwamba wewe ndio ulisema ya kwamba unaenda kufanya kitu kipya. Ni nini umefanya ndani ya nyumba yangu mwaka huu? Ni nini ambao umefanya ndani ya watoto wangu ndani mwaka huu? Hakika Mungu utakuwa umemgusa na Mungu atakutendea. Lakini imekuwa ni kama tunashindana na Mungu. Kuna mtu sahi anasema hiyo siku ni siku yake ya kufanya chenye anataka. Hiyo ni siku yake ambaye anataka aende aburudike kwa ulimwengu wa giza. Hilo ambaye unaenda kuipokea hiyo siku, hiyo hiyo tu ndio ambaye utakutana naye mwaka ujao, na huu mwaka utaenda mpaka ukaishe ukiwa nao hayo mateso, kwa sababu uliona afadhali. Uliona afadhali wewe uende uburudike na huyo ulimwengu mwingine. Uliona huyo ndio ulimwengu unaokupendeza Badala umwogope Mungu aliyekuumba na uweze kumtukuza. Hiyo ni siku ambayo unapaa kuomba, ni wakati unapaa kunena na Mungu na kutubu dhambi zako, ndiposa Mungu akusalie mema ndani ya moyo wako, akusalie mema ndani ya maisha yako, kwa sababu Mungu wa mbinguni ako na uwezo. Mungu wa mbinguni ako na nguvu ya kutenda mambo hata yale mwanadamu hawezi akayatenda. Kuna Mungu katika mbingu. Kuna Mungu ambaye huwa haonekani, lakini wale ambaye wako ndani ya huyo Mungu huwa wanamuona kila wakati. Wanamuona kwa sababu kila wakati ukimuomba anakutendea. Kumbuka aliambia mtumishi wake Musa, huwezi ukaniona kwa macho kwa sababu ukiniona utakufa. Lakini unakutana na mtu tu anakwambia nilikutana na Mungu. Mimi ninaishi na Mungu, tunaongeanga na yeye macho kwa macho. Kwa sababu watu wamekuwa manabii wa uongo. Wa uongo. Na kwa sababu wanatanganya wale ambaye nayo wasomi neno. Soma neno, onena na Mungu kupitia neno. Na hakika ndugu yangu, dada yangu, hakuna siku utatanganyika. Kwa sababu kuna Mungu katika mbingu. Na maandiko yanasema ya kwamba katika kitabu cha Hesabu 23 mstari wa 19 anasema ya kwamba yeye si mwanadamu akanena uongo. Yeye si mwanadamu akanena uongo. Kwa nini sisi tunamshuku huyo Mwenyezi Mungu? Kubali mambo mapya yaende yakasaliwe ndani ya moyo wako. Umeishi ukichukia mzazi, umeishi ukimchukia hata mwaka mzima hujanunulia mama yako hata sukari hata siku moja, na wewe unakunywa chai. Hujakumbuka mzazi wako ni nini ambaye anakulanga, wewe hujui. Lakini hapa uko na uwezo wa kunena ya kwamba vile unamjua Mwenyezi Mungu. Na ni maandiko inasema ya kwamba tukaweze kuheshimu wazazi wetu ndiposa siku siongezeke. Na ndiposa unaona sai watu wachanga wanapotea, watu wachanga wanaangamia. Mzazi, hata kama mzazi wako anakaa namna gani, heshimu mzazi wako. Hata kama utampea kitu, mupigie simu, muongeleshe kwa njia ya amani na njia ya upendo, na umwambie mama yangu, naomba uweze kuniombea kwa sababu mahali niko shetani amenipana kwa ukuta, sioni mbele wala nyuma. Mama ni wa huruma, lakini wewe akikupigia simu unasema anakusumbua. Chochote ambao unapanda hapa duniani, chochote ambao unapanda ndani ya mzazi wako, hicho ndicho utakachokipuna kwa watoto wako. Watakwambia hapa tu ndio watakupelekea, hapo ndio watakupelekeza, hapo hapo. Halafu naanza kusema nimelokwa. Hakuna mtu amekulokea watoto, ni tabia zako ambayo ulizitenda. Kanisa inaanza nyumbani. Huwezi kuwa upendi mzazi wako, huwezi kuwa upendi ndugu yako, dada yako, lakini unaenda kuinua mikono mbele zake Mwenyezi Mungu. Na ndiposa Mungu akasema katika Isaya 1 mstari wa 15, nitauficha uso wangu ili nisiwaone, kwa sababu mikono yenu imejaa damu. Siku ya 25, enda mbele za Mungu umwambie kuanzia leo na selenda chini ya miguu yako Mungu, naomba unisamee, nitapenda wazazi wangu kama vile wewe mwenyewe ulitupenda ukatoa mwanao Yesu Kristo akafa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Enda uselende mbele zake Mwenyezi Mungu siku hiyo. Hiyo si kusherekea vile tunaenda kusherekea, tunaenda kuchinja vitu tukule. Hapana. Enda uchinje, ukichinja moyo wako. Uambie kwa Mungu, kuanzia leo nimechinja moyo wangu uwe moyo mtakatifu.
Nafanya moyo wangu kuwa sadaka ya mwanakondoo wa imani ndani ya moyo wangu. Kanisa inaanza nyumbani. Lakini unakuta mtu mwingine hata ajui mama yake anakulanga nini. Ukimuuliza mwaka mzima ameenda kuona mama mara ngapi, ameongea na mama mara ngapi, ameongea na baba yake mara ngapi, hawezi akakwambia, kwa sababu hawatambui walikulea. Wengine walilelewa na mama akiwa tu analimia watu kwa jembe. Leo hii hata saa hii kuna watu wanaenda kuona wazazi wao kwa kushangilia, lakini wewe mwenyewe hata mama yako hawezi ukampigia simu, hata ushughuliki naye. Halafu hapo unaenda kanisani, unaenda unaomba na unaanguka chini. Unaabudu nani? Unaabudu nani? Kanisa inaanza nyumbani. Na ndiposa maandiko yakatuambia ya kwamba tuheshimu wazazi wetu, ndiposa siku zetu siweze kuongezeka. Wewe ndugu yangu, wewe dada yangu, unasema una chochote kutoka Januari unaomba Mungu kwa matendo kani, kwa imani kani? Tuone kama atakunyima kufika siku ya leo. Unaomba wewe mwenyewe, lakini umelala tu, umelala tu. Tujaribu tuchinje mioyo yetu siku hiyo, tuache mambo machafu chini, tufuate Yesu Kristo tukiwa tuko wasafi, na hakika Mungu wa mbinguni atatusaidia. Hakika Mungu wa mbinguni atatutendea, kwa sababu hajawahi shindwa. Alimwambia mtumishi wake ambaye anaitwa Yeremia 32 mstari wa 26 na 27, akamuita, wewe Yeremia, mimi sio Mungu wa watu wote, kuna jambo linaweza kunishinda? Na hakika hakuna jambo linamshinda Mwenyezi Mungu. Na hakika ndugu yangu na dada yangu, ukiamua kwa moyo wako kumtukuza Mungu, na wewe utamuona Mungu. Ukiamua kumheshimu Mwenyezi Mungu, hakika na kuhakikishia wewe utamuona Mungu. Ukiamua kumpenda na kumcha yeye peke yake, hakika utamuona Mungu. Wacha Mungu wa mbinguni aweze kuonekana. Nilisema siku ingine, kinywa haiwezi ikatoka vitu mbili, haiwezi ikatoka matusi na ikatoka Yesu Kristo. Huwezi ukatoa vitu mbili kwa hiyo kinywa. Huwezi. Huwezi ukatoa kinywa chako kutokumheshimu Mwenyezi Mungu. Huwezi kuwa kinywa chako ambaye akina nguvu wala heshima kwa ajili ya wazazi wako, alafu tena kitoe kusema Yesu ni Bwana. Hapo natutanganya. Kanisa inaanza nyumbani, na Mungu wa mbinguni akawatende mema kila wakati. Mungu wa mbinguni, ninawapenda tena sana tena zaidi. Amen and amen.